Wanahabari wengi wamekuwa na maswali ya kukwaza na kukatisha tamaa.
Ukiendelea kufanya media tour hivi, sidhani kama utapokelewa vizuri. Kwa hiyo so far
Maliza interview, mwite kama mdogo wako pembeni, mshauri kwamba dogo, the way you answered my question sikupenda.
Dogo Paten inajulikana kwamba yuko kidato cha nne. Sasa tunajua ni mwanafunzi na wengi wanajua kama ni mwanafunzi. So swali lililoulizwa ni kwamba unaendeleaje na masomo yako, unaionaje masomo yako, unaionaje future ya masomo yako? Means kwamba mashabiki wanaomfuatilia wanahitaji kujua zaidi kuhusu yeye na kuhusu masomo yake. Sasa kama umekwisha jua kwamba yuko kidato cha nne, vipi wasijue kuhusu mwenendo wa masomo yake? Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Mega Media Tanzania? Siku ya jana, moja kati ya stories ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu swala zima la Paten ambapo alionekana akipata mtafaruku kidogo na watangazaji kutoka kwenye kituo kimoja cha redio kikubwa sana hapa Bongo. By the way, siku ya leo asubuhi nimeliongelea swala hili kwa kina sana na watu wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti, lakini siku ya leo nikaona bana, ngoja maoni yasiwe machache sana, tuweze kuongea na watu wengine ambao wana mtazamo pengine kuhusu swala hili hapa. Je, wamelichukuliaje? Nani ana makosa? Je, ni Dogo Paten ana makosa au ni watangazaji wa kile kituo cha redio ndio ambao wana makosa? Brother bana, habari yako?
Salama, habari yako?
Niko poa, uko poa?
Niko fresh.
Bana, wanakutambua kama nani?
Ananiita Innocent Moshi.
Maarufu kama Moshi.
Moshi, Moshi.
Bwana Moshi, bila shaka stori za Dogo Paten na watangazaji kwenye kituo cha redio bila shaka umezisikia. Na bila shaka maoni pia umeyasikia na umeyaona.
Nimeona, nimefuatilia kutoka jana, I think. Nimefuatilia fuatilia, lakini kuna vitu baadhi nimevipata kutokana na ile interview yao.
By the way, wengi walikuwa na maoni tofauti tofauti. Wengine wanasema kwamba Dogo Paten ana makosa, kwamba ana kiburi. Wengine wanasema kwamba watangazaji pia wana makosa, like wanamshout sana. Kwa upande wako wewe, na kwa IQ yako unaposema una IQ by the way, unadhani nani ana makosa? Dogo Paten ndio ambaye ana makosa au watangazaji ndio ambao wana makosa?
Moja kwa moja wale watangazaji wana makosa.
Makosa gani?
Wale watangazaji siku ya jana wameonyesha hisia zaidi katika mahojiano yao kuliko professionalism yao. Unajua kama mwandishi wa habari hutakiwi kuonyesha hisia zaidi kuliko kile ambacho unakifanyia kazi. Nadhani unanielewa. Jana kuna swali wamemuuliza Pateni, ni la maswala, kulikuwa kuna maswali mawili actually. Swali la kwanza lilikuwa ni ombi kumpigia Zuchu, na Pateni hakukubali kumpigia simu Zuchu kwa sababu Zuchu ni mtu mkubwa, afu pengine angeweza kuona sisi nimempandisha huyu Dogo Janja, alafu mbona kama analeta meyusho kuja kuniharibia na kuja kutumia jina langu vibaya, yes, some stuff like that.
Lakini.